Mwenzako mbona kufanya kama wao nawezaga, ila tatizo naona aibu, staili zote paka za kuvunja chaga naziweza, ila paka niwe na vaibu.
Pale tupige story kidogo.
Tusimame tu dakika hiyo.
Basi sawa. Unajisikiaje first kuwa kama msanii ambao unajumuika kwenye Wasafi Festival na ni Wasafi Festival yako ya pili since imeanza?
Mimi niseme kwanza shukrani nyingi sana kwa taasisi ya Wasafi. Ndio nafasi ya sisi kuonesha na vipaji vyetu na nyimbo zetu namna gani zimepokelewa. Kwa pia nahisi ni kipimo cha kujua nafanya vizuri au sifanyi vizuri. Majukwaa yaongopi, yani utakachokifanya hapo au utakachokivuna hapo ndicho ulichokipanda. Kwa hiyo ni sehemu kubwa sana kwetu yasho.
Ukiachana na Wasafi Festival, juzi tuliona uliandika katika page yako ya Instagram kuhusiana na tuzo za TMA. Lakini pia Basata alikuja akazungumza akasema kwamba wewe ni msanii wa muda mrefu lakini lebo ndo kama imekuzindua. So hiyo pia unaizungumziaje?
Kuna wasanii mimi pale wamewekwa katika upcoming, still mimi niko street nilikuwa nawasikia wao wanaimba, lakini pia wamewekwa. Mimi naanza kushuti nyimbo zangu za singeli, kuna watu nawakuta tayari na still wapo pale. Hata ukiangalia labda kusema kwamba ni upya kurenew, wenyewe amesema labda taasisi imenifanya niwe mpya tena, still kuna watu wana miaka mingi kwenye muziki more than wana nyimbo ambazo zina miaka mingi kuliko, kwa sababu mimi wimbo wangu ambao umenitambulisha ni wa Meja na Kuachana Shingapi, still binafsi, ambayo ina miaka miwili miwili tu hizo nyimbo zote. Kwa hiyo sioni kwamba kuna kigezo cha wao kusema mimi ni mkongwe, but pia ni nafasi ya mimi kushukuru kwa sababu nimejua nafasi yangu. Kwa hiyo waache chipukizo waendelee kugombania.
Tumalizie swala la Lulu Diva.
Yeye ndio. Lulu Diva nampenda. Nampenda sana Lulu.
Poa.
Mwenzako mbona kufanya kama wao nawezaga, ila tatizo naona aibu, staili zote paka za kuvunja chaga naziweza, ila paka niwe na vaibu. We basi ngoja kwanza ninywe kidogo mta oya, ngoja ninywe kidogo, nikilewa ndo nakuwa mtamu. Mwenzako hivi hivi na kwa sino, nipe japo hata kidogo changamshe bodi. Mwenzako hivi hivi na kwa sinogi, nipe japo hata kidogo changamshe bodi. Aya, mguu mmoja juu, usishushe chini, cheza mguu mmoja juu, usishushe chini mama, mguu mmoja juu, usishushe, nasema woyo woyo woyo. Sikia kama unabisha nipe kidogo nionje, misimu ya kushisha akanja na pombe, mwili ukipata stata kwenye bedi usiombe, au nipati kwa mkopo hata ukinywa kidogo, ja kwanza ninywe kidogo.
Eti ninywe sumu kisa wewe, we acha kujiongopea, na ile tatu uliyokuchora kifuani ile pipo tu, we acha kuiongelea, unajipya wewe kwanza soda, we ukija ba ununue hata soda.
Waleteni wasanii wenu.
But then kumekuwa kuna kaugomvi fulani hivi nyie weusi kwa weusi, ikiwa wewe na Joe alafu Nikki anakuwa yuko na G, wakijiita kwamba wao ni majenziza, then wanawaambia kwamba nyie mmezeeka, hamfanyi mziki ambao sisi tunaofanya. Hivi still bado unaendelea, lakini pia una chachu gani katika mziki wenu?
Lile so bado linaendelea na halijapoa. Lakini weusi ni mimi na Joh Makini. Jinako ni mdogo wangu, Nikki ni mdogo wa Joh Makini. Weusi ilianza urafiki wangu mimi na Joh Makini. Unamjua Makini, unamjua Mwamba Kaskazini? Si unamjua? Hapo ndo napoulizaga nikisema sana kwa kama najisifu. Basi waleteni wasanii wenu. Nileteni msanii wa hip hop kama Joh Makini Tanzania. Mimi mkiniletea nitakubali. Mimi namjua labda Fid Q, FA ashakuwa waziri. Hey, na Professor J ni legend. Nileteni wasanii wenu. Kumi yangu Jinako Warawara si umeona anavyowanywesha uji, si umeona anawatibu wasanii, anaitibu industry. Yes, hiyo ndo weusi.
So speak.
Kwanza sio tu mambo ya muziki wala urafiki wetu, hatukutana studio wala kwenye rap ama tuna rap tu nini. Hapana, sisi tayari ni brothers, na ndio maana umeona leo tumekuja kuwakilisha mimi na Jinako Warawara kama weusi.
Kwa sababu ukishaona watu wawili kutoka weusi, hiyo ni weusi. Jia na John Udhuru na kantuma mimi nije ni udhuru, na nimekuja kwa kifua mbele kwa sababu Diamondplatnumz ni namba moja Tanzania.
Sawa tu.
Miaka mingapi? Waiteni wasanii wenu.
Naomba tumalize na hili hapa la mwisho. But then ukizungumzia Arusha au msanii yoyote akiwa anaandaa show A-Town bila weusi, ya ikitangazwa list, wananchi wa A-Town wanakuwa kama vile hawaelewi, sijui unaelewa. Ni watu ambao mmekuwa kwenye industry, mmetengeneza kijiji chenu. Sasa katika kuwarithisha, nyie mmeshakuwa ma legend, mmekaa kwenye game muda mrefu sana. Kuna wasanii wengine ambao mnawatengeneza kubaki kama icon, kwa sababu nyie tukiongelea ni kama wakina Jay-Z, you know.
Nimewaambia watoto wa Arusha na wasanii wa Arusha kwenye EP yangu, nafikiri inaitwa Nazungumza, ipo kwenye ABD the EP. Nimewaambia kwamba naangalia Arusha sioni wa kumpa kijiti, ndio maana unaona bado tupo. Akitokea kumpa kijiti tutampa. Na shida sio tu Arusha, hata Tanzania kwenye rap level ambayo weusi tumeiweka hip hop mpaka leo mimi natafuta na wananchi pia wanatafuta, labda mtuletee tuwafikirie, lakini ni ukweli level ambayo weusi wameiweka hip hop kutokea ndo zetu kuwakilisha chochote popote. Joh Makini, inakuja Hawatuwezi, inakuja Gere, zinakuja Wapolo, hizo Swagire, mpaka leo hii huo mtu babake bado ni level wasanii wenu wanashindwa kuifata ama kuiweka. Ndio maana wananchi wanawapima kwa hicho kiwango. Kwa hiyo kwa kuwasaidia tu wasanii wenu wa hip hop wafuate hizo level, hamna ujanja ujanja utaweza kutokea. Wafuate hizo level, watibu wananchi, manake wananchi ukishapewa dozi kubwa, ukipewa ndogo hauponi.
Tumalize. Uko da kwa muda mrefu. Uko da kwa muda mrefu. Tabia gani ambaye inafanywa na vijana wa Dar es Salaam ambaye inakukwaza sana, yani ikifanyika Arusha ni mieyusho sana?
Mimi ni Chalia Rachuga ambaye anaishi kama miaka 20 sasa. Nipo Dar es Salaam. Na rafiki wengi sana kutoka Dar es Salaam. Tabia hazitokani tu na maeneo, pia watu waliokuzunguka.